Taifa saa 1 jioni, mchezo uchezwa saa 1 usiku. Nadhani usiku ni Kiswahili sahihi. Viingilio kwenye mchezo 10,000 kwa VIP A, 7,000 kwa VIP B na C na 3,000 mzunguko. Waamuzi wa mchezo wanatoka Mauritius na taratibu nyingine zote zimekwisha kamilika kwa maana ya yale maandalizi ambayo yanatakiwa kufanyika. Tumekwisha wasiliana na serikali kuhusiana na uwanja, namna gani tutautumia kwa sababu mchezo uko usiku. Kwa hiyo kila kitu kiwekwe sawa ili kusiwepo na hofu yoyote juu ya dharura ambayo inaweza ikatokea wakati mchezo unachezwa. Kwa hiyo niseme kwenye eneo hilo matayarisho yanakwenda vizuri. Timu yetu inaendelea na mazoezi na leo pia ilikuwa kwenye viwanja vya polisi kwa ajili ya kufanya mazoezi kuhakikisha kwamba kikosi kinakuwa sawasawa tayari kwa kupindua matokeo. Tulipoteza mchezo Nairobi, mara hii tunahitaji kupindua meza. Watoto wa mjini wanasema kupindua meza kibabe. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri na nichukue nafasi hii kuwaomba wanayanga, wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans popote walipo, kiingilio kimewekwa cha kawaida ambacho mtu yoyote anaweza kumudu. Kwa hiyo jambo muhimu ni kujitokeza uwanjani kwa ajili ya kuisupport team. Matokeo kwenye huo mchezo yatatuongezea sisi kitu, kwa maana ya kwamba kutafuta matokeo mazuri zaidi kwenye michezo ambayo inafuata, lakini pia kurudisha kile ambacho kwa sasa tunaona kama kimepotea. Watu wanahitaji kuwa pamoja, watu wanahitaji umoja ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wanayanga popote pale walipo kuhakikisha kwamba wanaendelea kuisupport timu yao kwenye hali yoyote ile. Siku zote mimi huwa nasema mapenzi ya kweli yasiyo na mchepuko yako kwenye mpira. Unapoamua kuipenda timu huwezi kubadilisha, kama ambavyo huyu bwana huwa anafanya kwenye mambo yake mengine. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wanayanga na kuwataarifu kwamba mchezo uko Jumapili saa 1 jioni kwenye uwanja wa Taifa. Taratibu nyingine zote zinakwenda vizuri.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.